Put over 100 digits away.
Ni kipindi cha lala salama. Haya yalikuwa matayarisho ya mwisho kwa watahiniwa wa mtihani wa KCPE kote nchini unaotarajiwa kuanza hapo kesho. Na huku mgomo wa walimu ukiwa umeathiri pakubwa muhula wa tatu na wa mwisho wa masomo ya mwaka huu, watahiniwa katika shule ya msingi ya Nairobi Westlands walisema wako tayari kwa mtihani huo.
We are well prepared and we are expecting anything since our teachers have done their best, and we also have confidence in ourselves that we are going to pass.
We are ensuring that they can be able to write their names as they appear on the nominal roll. They can be able to shade their index numbers, their school index number properly. And when we verify it and all is well, that's done.
Wanafunzi katika shule ya Happyland Preparatory pia walikuwa katika mikimbio ya mwisho mwisho tayari kwa mtihani huo utakaoanza kwa somo la hisabati.
We are well prepared as Happyland Preparatory School for the KCPE, and the rehearsal today has shown us a clear picture of it.
The events ran out smoothly. We polished our weak areas in the shading, in the sitting arrangement, and we have just finished our practice paper.
So instead of material day, we normally prepare our children. After rehearsal, they sit for the paper, whereby the paper is manned by the invigilators who are going to take them through the whole exercise.
Watahiniwa hao baadaye watafanya mtihani wa somo la Kiingereza baada ya mapumziko mafupi kabla ya kukabiliana na insha kwa lugha ya Kiingereza baada ya alasiri. Siku ya Jumatano watafanya mtihani wa sayansi na kufuatia na somo la Kiswahili lugha na insha. Mtihani wa mwisho wa watahiniwa hao utakuwa siku ya Alhamisi ambapo watafanya somo kuhusu masuala ya kijamii na dini, yaani social studies. Na katika eneo la Gachororo huko Juja ulikuwa huzuni kwa familia moja baada ya kutambua mwanao hatafanya mtihani huo wa KCPE. Kennedy Kithuka, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya Mtakatifu Jude huko Juja, sasa anatishia kujitoa uhai iwapo hatafanya mtihani huo.
Hakuwa ameniambia kwa mwaka mzima nafanya mtihani, inaweza kunywa dawa mimi niondokee, wenye wanafanya wafanye.
Wazazi wake wanawalaumu wasimamizi wa shule hiyo kwa kukosa kumsajili mwanao.
Huko nilikuwa nimepeana 900. Huyu mwalimu akasema huyo mtoto alikataa kuregister mtihani juu ya marks. Nikamuuliza mwalimu, sasa sasa tuseme amerepeat, si ndio? Akipata sasa unasema sijui 114, akishika marks 80, sasa hatafanya KCPE hata next week, next year.
Kulingana na Baraza la Kitaifa la Mtihani, mtihani huo utafanywa katika vituo 25,140 huku vituo 1,070 vikitumiwa kusambaza mtihani huo. Ndege za polisi pia zitatumika kusafirisha mitihani huo katika maeneo ambapo barabara hazitaweza kupitika, huku usalama ukiimarishwa wakati wa kipindi chote cha mtihani huo. Na huku mtihani wa kitaifa wa KCPE ukitarajiwa kung'oa nanga hapo kesho, macho yote sasa yanaelekezwa kwa baraza la mtihani nchini kuona ikiwa watarejesha imani ya Wakenya baada ya kuwepo na madai ya udanganyifu katika mtihani wa kidato cha 4. Nikiripotia Darubini kutoka Nairobi, mimi ni Ben Chumba.